Ni kama ngoma 8 usiku hivi. Huyu dogo anaitwa Mira, kifua kimeshambana hapa. Huwa ana shida ya asthma. Umeona yuko pale anahangaika, anagonga mlango wa mama yake. Mama yake kavuta usingizi tu, mara na kurupuka fasta kuona mtoto wake ndo huyu hapa kachoka. Kucheki dawa yake imeisha, inabidi akimbilie nyingine ndani aje ampulizie fasta. Mara dogo anapata afadhali. Du, noma sana. Kesho yake asubuhi, maza na mind. Huyu mama yake anaitwa Zara. Umeona, na huyu dogo anaitwa Mira, ni mtu na mama yake. Mama ana mind kinoma, anamwambia Zara, mambo gani haya? Unajua kabisa dawa imeisha afu na shida ya pumu na uniambii. Mira inabidi aombe msamaha pale. Mama samahani. Zara anazidi kumfokea pale, mara baadaye anamwambia haya, uko tayari? Ndio niko tayari, twende shuleni kupeleke. Hao wanaenda zao shuleni. Umeona bana? Umchizi anaitwa Daniel. Yeye huwa ni mfanya massage, ameajiriwa kwenye spa moja inaitwa Random Spa. Sasa hapa amekutana na bidada mmoja anaitwa Brenda. Bidada fulani na minyamanyama ya kutosha. Umeona bana? Sema huyu dada huwa anamtaka kinoma mwanangu Daniel. Sema Daniel huwaga mfagilia hata kidogo. Umeona? Kwa sababu huyu dada anakuwa kama mshangazi kwa ujamaa. Umeona? Sasa mchizi huwa amfagilii nini? Sema Brenda wanalazimisha penzi, afu jamaa anajitoa anakataa kabisa, mara anaachana. Sema Brenda anasema wewe nitakupata tu siku moja. Umeona? Zara huyu hapa anatoka zake kazini, anafika paka pale nyumbani, sema anakaa kwenye kocha anajinyoosha kinoma, analalamika mgongo na mwili wote unauma kwa sababu kazi zimekuwa nyingi. Sio mara yake ya kwanza hii. Sio mara yake ya kwanza kulalamika hivi. Sasa Mira anamwambia sikiliza mama, mbona kila siku nalalamika, kwa nini usifanyiwe massage hata siku moja? Twende mimi nikakufanyia massage. Mama yake anacheka. Mama yake anamwambia utaweza wewe? Ndio mimi naweza. Inabidi akubali. Haya, moja kwa moja mpaka kwenye massage. Dogo anamfanyia massage, sema ndio hivyo, anadeka deka huyu mtoto. Fanya massage lakini massage haifanyi kazi yoyote pale. Haya, hasa kesho yake asubuhi Mira anamwambia mama yake, mama vipi, bado mgongo unauma? Mama yake anamwambia sasa bado unauma bwana, wewe massage yako ya jana mimi hata sijaielewa. Umeona? Mira kusikia hivyo anaona kumbe massage yangu haikufanya kazi. Mama naomba simu yako. Anampatia pale simu, afu dogo anapiga kwenye ofisi moja kufanya massage moja kwa moja kule, kwamba mtu aje amfanyie massage mama yake. Sema kisirisiri mama yake ajui. Umeona? Baadaye sasa ametoka shuleni jioni hapa, ofisi inaamua kumtuma Daniel kuja kufanya massage hapa nyumbani kwa madam. Umeona? Anafika pale anapokelewa na mchizi mmoja anaitwa John. Sema John yeye anajitaga kapteni, umeona, anajiaminia kinoma. Anafika pale, ehe, una shida gani? Mimi nafanya kazi ya massage, hasa nimekuja hapa ili nifanye massage, kuna mteja wetu ametuomba. Hey, kapteni kusikia vile anasema we umekuja kufanya massage, wewe ndio wale unaoshikashika wanawake? Ndio wewe? Sio kushikashika, ile ni kazi. Sikiliza sasa, humu ndani kuna madam tu, kwa hiyo ndio umekuja kumshika madam wangu? We acha hizo bwana, kwa hiyo ndio umekuja kumshikashika bosi wangu, si ndio? Amna, ile ni kazi kabisa. John anauliza maswali mengi, mara baadaye mchizi anaingia ndani. Kapteni pale analaumu kinoma, maneno mengi kichizi. Huyu mambo gani sasa, ndo kazi gani hizi? Kazi gani sasa, naenda kumshika madamu wangu kweli bosi? Mambo gani? Da, hii noma sana. Anaingia mpaka mule ndani, anapokelewa na madam vizuri kabisa, madam Zara. Vipi? Jamaa anajitambulisha anaitwa Daniel na amekuja hapa kufanya massage. Madam anashangaa, unakuja kufanya massage? Mimi sijaagiza mtu aje anifanyie massage. Kwa kweli tumepokea ujumbe pale ofisini kwamba hii nyumba kuna mtu anahitaji kufanyiwa massage. Madam anajua, okay, ngoja. Moja kwa moja kwa Mira kule. Kufika kule anamuuliza, wewe uliita mtu kuja kumfanya massage? Mama, wewe kila siku nalalamika kwamba mgongo unauma, mimi nimekufanyia ukasema bado mgongo unauma. Nikaamua niite tu mtu ambaye anajua kufanya kabisa massage. Da, maza kusema vile, haya, wewe ndio umesababisha mpaka mtu wa watu amekuja amechoma nauli, njoo umuombe msamaha. Moja kwa moja mpaka kule chini. Huyu mtoto ndo ametuma ujumbe kwamba uje unifanyie massage, lakini mimi sikuomba. Kwa hiyo tunaomba tu utuie radhi, sisi hatuhitaji. Da, basi bwana Daniel hana namna ya kufanya, huyo anamsha zake. Umeona? Zara anamwambia, we mtoto wewe, wewe mtoto wewe, nitakunyofoa hizo nywele siku nyingine, shauri zako. Siku inayofuata Mira, Brenda na Zara ni mtu na dada yake bana. Umeona Brenda ni mkubwa, afu Zara ni mdogo. Umeona? Kafika na ndinga yake kali kinoma, anaingia mule ndani kwa ajili ya kumtekea nani Mira. Umeona bwana? Baada ya kufika tu mule ndani, muda si mrefu anapiga simu kwenye ofisi ya kufanya massage bana, anahitaji mtu afanyiwe massage. Umeona? Na anamtaka Daniel ndo aje kufanya massage. Daniel naye bila kupoteza muda huyo fast anafika pale. Hey, kushangaa kuingia ndani hivi, yeye anajua Zara ndo ameomba tena kuja kufanyiwa massage. Kucheki vizuri, Brenda huyo hapa. Pale jamaa anataka kugeuka, mara anajua hapa ni michosho tu. Brenda anamwambia sikiliza, yani ukigeuka tu napiga simu ofisini alafu unafukuzwa kazi. Si unajua ofisi yenu jinsi ilivyo. Mchizi inabidi amsikilize pale. Umeona? Brenda ndo kwanza amefika tu, ajui hata Mira yanaendeleaje. Umeona? Sikiliza Dani, mimi nakutaka hata kwa siku moja tu. Yani please, naomba wewe wangu. Mimi nitakupa kila kitu.
Kitu unachokitaka, hela, kila kitu mimi nitakupa, wewe nijalie tu siku moja. Bidada utamu umezidi, anataka upunguzwe kidogo, umeona? Kumbe wakati Brenda anamlazimisha pale, Mira naye anachungulia pale kwenye mlango, anachungulia. Mazee, Dani waga mkubali kinoma huyu dada. Anakataa kabisa, anasema hamna bwana, wewe umeolewa, mimi utanisababishia shida bwana, mimi sitaki, siwezi kufanya kitu kama hicho. Umeona? Kumbe Brenda bwana ameolewa. Sasa mwisho wa siku Brenda anamwambia sasa sikiliza, amua moja. Ukinikatalia mimi napiga simu ofisini kwako na kuchongea kwamba umegoma kunifanyia massage afu utafukuzwa kazi. Dani anasema vyovyote itakavyokuwa bwana. Umeona huyo ana sifa zake. Afu yale mambo yote Mira anayaona, umeona? Sasa jioni baada ya mamake kutoka kazini anafika pale anamkuta Mira anapata msosi, anamuuliza vipi, mama mkubwa wako alikuja? Mira anasema alikuja lakini hatukuonana. Kwa nini hamkuonana? Mira anaanza kumfungukia pale kila kitu ambacho kilifanyika pale, umeona? Hadi kumlazimisha Dani na kila kitu. Zara anasema yani kwa kweli dadangu naye sio ana shida gani mama mkubwa wako ameolewa lakini aridhiki kabisa yani, umeona? Lakini pia yule kaka pia alinisaidia, kifua kilinibana tena. Alikusaidiaje? Umeona anaanza kumsimulia pale, kumbe kifua kweli kilimbana. Sema wakati anahangaika hivi, Dani naye wakati anatoka kumbe alisahau simu yake pale, kurudi ndo anakuta Mira anahangaika pale, ikabidi amsaidie bwana. Mletee dawa yake pale, akapuliza kifuani dogo akawapoa, afu mchizi huyo akaamsha. Da, Zara kusikia hivyo mwanangu roho inamuuma kinoma, sema da, yani dadangu kwa kweli. Roho inamuuma, sema hana namna ya kufanya. Umeona ndio ishatokea, afu dogo yuko poa. Umeona bwana? Kesho yake asubuhi afya ya Mira iko vizuri kabisa, anataka kwenda shuleni pale. Sema anamkuta mama yake, afu anamuuliza mama, hivi hata umempigia simu yule kaka kumshukuru, hata mimi alinisaidia? Kwa kweli sijampigia. Mama mpigie. Sasa sikiliza, mimi namba yake sina. Sasa si upige kwenye ofisi yake watakupa namba yake. Zara no way out. Inabidi avute waya mpaka ofisini alipokuwa anafanya kazi Daniel. Kule ofisini anamwambia bwana Daniel alifukuzwa kazi, hafanyi tena kazi hapa. Umeona? Kwa mawasiliano yake labda mpigia kwenye simu yake kabisa. Basi naombeni namba, wanamtumia pale. Afu Zara anavuta waya kwa mchizi Daniel, anamshukuru kinoma, afu anamwambia basi jioni ukipata nafasi njoo nyumbani tule dina pamoja, tunashukuru sana kwa kumsaidia Mira. Basi Daniel anasema poa, mimi nitaibuka hapo, hamna noma. Basi Mira hapo anafurahi. Jioni hapo ameshatoka kazini hapo. Mchizi Daniel naye tayari yuko hapa. Umeona yeye anapiga story pale. Zara anamwambia bwana, kwanza nashukuru sana kwa kumwokoa mtoto wangu, lakini pia naomba uniwie radhi sana kwa tabia ya dadangu, sababu amekuchongea na sasa hivi hauna kazi tena. Umeona? Mchizi anasema fresh tu, haina noma, ndo binadamu jinsi walivyo. Umeona? Sema chakula kinakuwa tayari pale, wanaenda kugonga msosi mpaka jioni nafika nini, mchizi anataka kusepa. Sema akiwa anataka kusepa hivi, Zara anamwambia basi nikupeleke. Mchizi anasema no, mimi nimepanga guest hapo nyuma tu, nitafika. Hey, wanashangaa guest kivipi bwana, mimi tangia nimefukuzwa kazi, ofisi ilichukua nyumba na kila kitu, kwa sasa hivi niko tu guest. Da, ile kitu inawashangaza sana. Mira inabidi aanze kumshawishi mama yake, mama,
kwa nini Uncle Dani asikae na sisi?
Wanaanza kuangalia, anasema wanacheka cheka, afu mchizi huyu ana sifa zake. Sema Zara baadaye baada ya kulifikiria swala la kukaa pale Daniel pale nyumbani kwake, anaona kweli inaweza ikawasaidia pale, anamvutia waya kwamba kesho yake aje ahamie pale. Umeona Dani naye bila kupoteza wakati, maana kesho yake asubuhi huyu hapa kashafika, anakaribishwa pale, anaonyeshwa chumba hiki hapa nini, anashukuru kinoma, afu haya maisha yanazidi kuendelea. Umeona? Sasa usiku unafika, Daniel usingizi hamna kabisa, anawaza sasa, mwanangu mimi naanzia wapi kupiga hizi mission, natobolea wapi? Mara kidogo Zara huyu hapa naye anakuja na mjoin pale, wanakaa wote wameshindwa kulala, kila mtu ana mawazo yake, wanaanza kushauriana pale. Daniel anapata wazo kwamba naye aanze kutafuta wateja wake, aanze kufanyia kazi. Sema issue ni ofisi. Zara anamwambia wewe usijali kuhusu ofisi, unaweza ukawaleta hapa wateja wako na ukawa unawafanyia massage kwenye chumba chako. Hakikisha tu mtoto wangu hawaoni na haimdhuru mtoto wangu, si unajua bwana. Daniel anasema kweli una uhakika? Akasema kabisa kabisa, usijali, wewe fanya kazi zako vizuri, jipange vizuri, maisha yazidi kwenda. Basi Daniel anamshukuru kinoma noma, umeona babu massage inaanza kufanyiwa humu ndani, sijui itakuwaje. Haya kweli bwana, Daniel anafanya juu chini, anaanza kupata wateja pale. Kuna huyu hapa manzi anakuja, pisi moja noma ya kwenda, nagonga hodi pale, anafunguliwa na mchizi captain. Huyu hapa Captain John.
Madam unasemaje? Mimi nimekuja hapa kufanyiwa massage. Unasema nimekuja kufanyiwa massage na wewe umekuja kushikwa shikwa. Bwana mniachie mimi niingie nikafanyiwe massage.
Anaingia mule ndani. Mchizi captain anasema da, I see, mbona haya mambo tutaona sana. Noma sana. PC hapo inaenda. Umeona bwana? Massage inaanza kufanywa mule ndani mwanangu. Inapigwa massage, inapigwa massage, inapigwa massage, jamaa kwa professional. Sema mdada, utamu unaanza kuongezeka mule ndani ya mwili. Afanyeje? Na yeye anaanza kumshika mchizi. Mchizi anasema bwana wewe, hii hapa ni kazi. Niache kwanza. Niache kwanza mimi nifanye kazi yangu. Dada hataki kuelewa, ndo kwanza namuuliza,
kwani unaishiaga tu massage peke yake? Mimi nataka nifanyiwe massage. Sawa, massage.
Mchizi anasema sikiliza bwana dada, ngoja hapa tufanye kazi vizuri kwanza. Sikiliza. Ile unabishana bishana, Mira naye huyu hapa. Kumbe ameshatoka shuleni bwana, umeona? Anaingia mule ndani, anamwambia wewe
sikiliza dada, Kama huwezi kufanya kazi professional uondoke, sisi tunafanya massage tu.
Hey, dada kuona vile anashtuka, sema Anakasirika pale anaondoka.
kumbe una mtoto.
Sasa sijui anakasirika nini? Eti mchizi kuona mtoto, demu ana mind. Umeona huyu anajiandaa na sipa zake. Basi hela ndio ishaenda hivyo. Haya, siku mbili zinapita, Zara anaamka asubuhi ajisikii vizuri, umeona? Inabidi siku hiyo Mira apelekwe tu shuleni na nani, na Uncle Daniel. Huyo kampeleka shuleni, kurudi hivi. Zara yuko tu kitandani mwanangu kalala kinoma. Kumuuliza vipi mama, mbona hivyo?
Naumwa, mimi najisikia vibaya, sijui kichwa kinauma, mgongo na kila kitu yani.
Ah, umekula kweli?
Sijala.
Hey, Daniel faster mwanangu kamtengezea supu moja noma sana ya kwenda kamletea pale kwenye kitanda. Haya, wanapiga msosi pale, anaanza kumlisha. Basi kanadeka kinoma.
Mimi nimetosha.
Sikiliza bwana, kula bwana, usikia. Mimi niko hapa kukusaidia, niko hapa kukujali. Sawa kula. Wanalishana pale, basi Zara na enjoy kinoma. Umeona mchizi ana sipa zake. Zara anampiga jicho we. Basi bwana, sasa siku hiyo hiyo mida mida fulani hivi mchana mchana, mchizi anapata mteja, umeona yuko chumbani pale anamfanyia massage. Sema mwanangu, akiwa anafanya massage mwanangu yule dada anapiga mayowe hayo, anatoa mihemo hiyo, utafikiria moto na washo mule ndani, utafikia show nzima inapigwa mule ndani, kelele kinoma mpaka majirani wanasikia. Zara kusikia vile anasema we, kuna nini? Kuna moto na washo humo ndani. Umeona, moja kwa moja huyo anaenda kupiga chabu kwanza, kuna kitu gani? Daniel amevusha manzi afu ananyosha. Umeona, anaenda pale anacheki. Daniel yuko kakoma mwanangu, anapiga kazi ya massage. Hii kazi mwanangu nzuri, mimi mwenyewe naanza kuifanya hii. Haki ya nani? Dada kelele kelele kinoma.
Zara kaangalia kaangalia,
ikabidi atoke mdogo mdogo, maana alijua Daniel kavusha manzi afu ananyoosha. Umeona? Sasa kesho yake ilikuwa ni weekend, umeona? Mira ameumia, anakuja pale sebleni,
anamwambia Uncle Dani nimeumia.
Uncle Dani fast akaenda kufuata mafuta yake ili aje amchue kidogo mtoto akae sawa. Kwanza kumchua hivi mwanangu Zara na mind kinoma.
Mwangalie mtoto wangu, unamchuaje hivyo? Utamuumiza tena.
Hasa Dani anasema huyu ana shida gani? Mbona yuko hivi? Mbona ana hasira ambazo hata hazieleweki? Umeona? Anamwangalia vipi, kwani anachuliwa yeye au ni nini? Kelele nyingi kinoma pale. Basi Dani anasema haya basi haina shida. Anamaliza pale kumchua, afu maisha yanaendelea. Sema anashindwa kuelewa huyu ana shida gani? Umeona bwana? Jumatatu hii hapa sasa Zara ametoka zake kazini, anafika pale nyumbani anakuta kuna manzi nyingine pale. Anafika tu manzi namwambia
sikiliza dada, itabidi usubiri hapo nje, mimi ndo anifanyie kwanza massage na wewe ufuate.
Zara na mind pale, anamuita Daniel chumbani, anamwambia Daniel, kwa kweli kazi zako mimi sitaki. Anamfokea kinoma. Sasa Daniel anamwambia sikiliza, suli niruhusu kabisa mwenyewe unafanya kazi.
Bwana mimi sitaki, mimi nijua utapata wateja wachache, kumbe wateja wenyewe ndo wanadada tu. Muda wote tu wanadada, mimi sitaki hizi kazi na utafute sehemu yako.
Sasa sikiliza, mimi nitafanyia tena mse.
Utajua mwenyewe, mimi nyumba yangu sio dangulo.
Si mwanangu simtesi, namuumiza kinoma nani? Chizi Daniel anamwambia nenda kulala. Da, Zara anajifikiria kinoma, maana alikuwa akimjibu vibaya sana mchizi Daniel. Umeona? Anamfokea fokea tu ovyo ovyo, afu ana hasira hasira tu za ajabu ajabu. Inabidi aende kule chumbani, aenda kwa mambo ya msamaha mchizi. Umeona? Nafika pale anagonga hodi mchizi Daniel huyu hapa, anatoka nje pale, wanaanza kuongea, bidada anamuomba msamaha pale. Mchizi anasema fresh, haina noma. Please naomba hii hali isijirudie bana. Unajua umenikwaza sana. Unajua umenikwaza sana. Zara anasema unisamee tu, naomba uniwie radhi. Yaani Mira hata nielewa wewe ukiondoka hapa ndani. Umeona bwana? Hasa kesho yake Zara huyu anatoka kazini anakuja pale nyumbani. Kufika tu pale nyumbani anaenda moja kwa moja kwenye chumba cha mchizi Daniel. Umeona? Anafika anafungua tu mlango anakutana, afu neno la kwanza kabisa,
Daniel sikiliza, mimi mgongo unaniuma, twende kanifanyie masaji chumbani kwangu.
We, bosi akataliwi. Mchizi Daniel faster bila hata kuongea neno, kachukua mafuta yake huyo chumbani, wanaenda kufanyia na massage. Umeona? Haya, massage inaanza kupigwa pale. Inapigwa massage, inapigwa massage, inapigwa massage, kinachofuata mpaka massage za midomo zinatumika pale. Midomo nayo inafanya massage mwanangu. Umeona? Haya, umemaliza pale. Haya, matokeo ya massage ndo haya hapa, anaanza kutaniana pale. Ase, mbona ulikuwa na hasira sana wewe?
Mimi nilikuwa naona wivu. Siku ile umenifanyia massage yule dada alikuwa anapiga makelele nikajua umevusha.
Mbona sikiliza, mimi siwezi kuvusha hapa, najua hapa ndani kuna mtoto, kwa hiyo siwezi kufanya hilo swala. Usema una wivu.
Hehe, hutaki mimi niwe na wivu.
Sema haya bwana. Basi mwanangu anaidiana kupendana na kupendana mpaka kufa. Umeona penzi jipya, new couple in town hii hapa tayari. Haya, penzi mwanangu linazidi kupamba moto. Umeona wako pale ndani wanapiga story kinoma. Sema Zara anataka uhakika ili Daniel Asije akawaacha pale. Anambia hivi kweli Dani unatupenda wewe? Unanipenda kweli? Unajua mimi mume wangu amenikimbia, ameniacha na mtoto, nimehangaika sana. Kwa please kama unaona utaniacha bora uniambie mapema kabisa. Dani anambia sikiliza, mimi ndo SGR sawa bwana, ninapoanza lazima nifike, umenielewa eh? Kwa usijali kabisa. Wanapigana kiss pale, mara Mira huyu hapa mwanangu anafika, wanaachiana pale. Vipi, umetoka shule?
Nimetoka shule, mbona mjaja kunichukua?
Tulikuwa nataka tuje, sema sasa.
Haya, mimi sijaona kitu. Huyo
anaingia ndani, wanacheka pale, basi maisha yanazidi kuendelea. Umeona bwana? Penzi mpaka wanasahau kumfuata mtoto shuleni. Du, noma sana. Hasa siku hiyo hiyo Brenda akatoka kule nyumbani anakuja kuwatembelea hapa nyumbani. Umeona? Anakuja kumtembelea mdogo wake. Kufika pale, anakuta mbona wamekaa kama familia. Kuna nini hapa? Umeona? Namchukua mdogo wake anampeleka kule chumbani, ambaye kuna shida gani? Zara inabidi amfungukie pale dada yake, ambaye bwana Daniel sasa hivi mimi na yeye tunatoka. Umeona ni wapenzi kabisa. Brenda kusikia vile, Yesu anamtaka Daniel, sasa kusikia vile anaanza kuponda. Umeona?
We, huyo atakutosa huyo, achana naye kabisa, hao watu hawaeleweki. Ushanielewa? Hawaeleweki hao, ni wa kutumia na kuacha tu. Umeona? Mimi kwa kweli hapana, mimi siungi mkono. Ninachokuambia achana naye tu.
Zara haelewi, anamwambia bwana mimi ndio hivyo. Nisha follow na yeye kanipenda, maisha yanaendelea. Mira naye anamkubali kinoma, umeona? Basi bwana, huyo Brenda amemind ana sepa zake. Mzigo kwa unaelekea mwishoni sasa. Siku tatu zinapita hivi, Brenda huyo hapa anakuja paka pale nyumbani, kuta Zara ameenda zake kazini, anamkuta nani? Mchizi Daniel yuko hapa, anaingia paka pale ndani. Du, kufika pale Daniel anamwambia bwana, dadako hayupo, ametoka hapa.
Mimi sijaja kwa ajili ya mdogo wangu, mimi nimekuja kwa ajili yako.
Umeona, anakaa pale chini anaanza kuongea. Sasa Brenda anaanza kumwambia bwana, samani kwa kila kitu ambacho nimekufanyia katika maisha yako. Samani kwa kuona wewe ni mtu tu wa kutumia, lakini mimi kuanzia leo nimekuunga mkono, naomba tu nisamee. Mimi nabariki kabisa penzi lenu wewe na nani, wewe na mdogo wangu. Naamini wewe ni mwanaume mzuri kwake, naamini kila kitu kitakuwa poa kabisa. Daniel anashangaa hapa, anasema huyu ameingiwa na nini leo? Sema ana namna pale, inabidi akubali tu kishingo upande. Basi kuona hivyo Brenda amepesa kwa sababu ya hiyo, mimi nafikiria tunywe kidogo, sawa? Anaingia mule chumbani, analeta vinywaji, anamkabidhi pale, wanaanza kupiga champagne. Wanapiga champagne, kilichokuja kutokea Daniel alikuta yuko kitandani mwanangu. Kuna shida gani? Hajielewi, alipigwa na usingizi mmoja ambao hata haelewi ulitokea wapi. Kuchukua simu kucheki hivi, anakuta kuna picha pale kwamba amelala na mwanamke. Muona bwana? Anaziangalia mara kidogo, anapiga simu kwa Brenda. Brenda anamwambia sasa sikiliza, wewe si ulinikataa, sasa ili kila kitu kikae sawa, sasa saa 11 njoo Melenia Hotel chumba namba 11 utanikuta, tumalizane ili picha nisizitume kwa mdogo wangu. Si unajua mdogo wangu nikimtumia lazima muachane. I see. Dani anaona sasa haya mambo yashakuwa noma hayo. Umeona bwana? Sema Dani anagoma kwenda, kwani nini? Haendi, atume tu. Kwani shida nini mwanangu? Basi bana. Sasa mchizi alivyogoma kwenda, Brenda kamtumia kweli mdogo wake zile picha mwanangu, kwamba mchizi alikuwa yuko na mwanamke. Zara baada ya kuzipata zile picha mwanangu anatoka kazini yuko moto kinoma, anafika pale nyumbani anamkuta Daniel amekaa, haongei hata neno. Umeona? Anafika pale Zara anamwambia,
hivi kweli Daniel unanifanyia hivi?
Mara kibao kwenye shavu pa, anaanza kulalamika sasa.
Wewe juzi tu nimekuuliza kama unatupenda au tupendi, kumbe na mambo yako. Hebu unasomela na mwanamke mwingine, kumbe una mwanamke mwingine.
Kelele nyingi, mchizi anamwangalia, anamwangalia dada anapiga makelele pale. Mchizi alichokifanya akawasha redio afa kaplay ile sauti. Kumbe mwanangu Brenda wakati anaongea ile maneno, mchizi alikuwa anamrekodi. Umeona eh? Alikuwa anamrekodi, kaplay mpaka mwisho mwanangu. Zara ndo pale anaanza kujishtukia tu, kumbe nimempiga mchizi kimakosa. Mchizi anarudi pale, haya unasemaje?
Basi samani mimi nilikuwa
tukashapoa maji baridi, anaanza kuomba msamaha pale.
Nisamee, mimi sitarudia tena, please naomba unisamee.
Mchizi anaga noma, anamwambia sikiliza, hii ni mara ya pili nimeshakuonya mambo ya kukurupuka kuhusu mimi, sawa? Amini mimi nakupenda, sawa? Nakumbatiana pale. Muda si mrefu Brenda anapiga simu hii hapa. Brenda anapiga simu hii hapa. Baada ya kuongea Daniel anaongea Zara.
Brenda, ni mimi naongea. Yaani dada kweli unanifanyia hivyo? Haki ya nani nakuja kumwambia mmeo? We ngoja tu. Nakuja kumwambia Shem.
Brenda anakata simu pale. Kumbe issue zilikuwa zinaendelea pale. Captain John huyu hapa yuko pale dirishani anakula chabo. Mira naye huyu hapa anatoka zake shuleni. Anafika pale anamkuta, unasemaje?
Captain,
Mzigo mwisho mwanangu hapa, umeona eh? Haya, mimi naamini umejifunza kitu hiki hapa. Basi mpaka wakati mwingine. Hii ni 4 FLiX, sikiza tukusimulie story kali hatari. Ciao.